Lengo la mfumo wa stakabadhi ghalani kama ambavyo umeona kwenye nukuu hizi ni kumnufaisha mkulima. Wakulima wetu wamekuwa wakilima kwa shida, wamekuwa wakipata mbegu ambazo saa nyingine si salama sana, wamekutana na changamoto nyingi, lakini hata yale mazao kidogo ambayo wanapata kwa kipindi hicho bado wanunuaji wanawalalia, na mkulima anavunjika kabisa moyo wa kupata faida, lakini kwa kuwa hana namna nyingine ya kuishi, msimu unaokuja anakwenda tena shambani, lakini wanalima kwa mateso na msongo mkubwa wa mawazo. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu ameanza maboresho katika sekta ya kilimo tangu alipoingia madarakani. Tumeona mbolea za ruzuku ambazo zimefanya kazi na tija kubwa sana katika mazao. Lakini pia tumeona namna ambavyo wameboresha upatikanaji wa vifaa ikiwemo nyongeza maafisa ugani, vitendea kazi vya maafisa ugani na wataalamu mbalimbali katika sekta ya kilimo. Yote ile lengo lake ni moja, ni kuongeza tija katika kilimo na kumnyanyua mkulima wa mwisho ili aweze kupata faida ya mazao anayolima. Sasa mfumo wa stakabadhi ghalani unakwenda kukabiliana na changamoto ya mwisho wakati anakwenda kuuza mazao yake. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Manyara, mimi binafsi kwa moyo wa dhati naomba niwapongeze sana wote ambao tuko humu ndani ya ukumbi. Kazi kubwa ambayo tumeifanya katika mkoa wetu kwa mara ya kwanza mwaka 23 wakati tumeingiza zao la mbaazi kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ni kazi kubwa mno. Haikuwa nyepesi, lakini matokeo yake nyinyi wenyewe mmeyaona. Wananchi wa mkoa wa Manyara kwa mara ya kwanza katika msimu wa mwaka jana wa mbaazi wameuza mbaazi kwa zaidi ya shilingi 2100 kwa kilo, kitu ambacho kilikuwa hakijapata kutokea. Hayo ni manufaa makubwa na ndio malengo makubwa ya serikali. Lakini pia mfumo huu kama ambavyo mmesikia hapa umeunganishwa na wenzetu wataalamu wa bima. Kwa hiyo ni mfumo salama. Maghala yakipata changamoto bima wanalipa. Na ndio maana tunasisitiza yale maghala ambayo yako aidha ni ya serikali, maghala ya watu binafsi huko, yatusaidie katika utaratibu ambao vyama vya ushirika inakuwa inaelekeza, ili tusipate hasara wakati panapotokea majanga. Inawezekana ikawa sio moto tu, hata mvua ambazo hazikutarajiwa, vimbunga, mapaa yameanguka, mazao ndani yameingia unyevu na mvuke. Bima wanaweza wakaja wakigundua kwamba kweli hii ni hasara, wakaweza kuwalipa wakulima na wakulima hawawezi kupoteza. Lakini tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa wakulima tunapakia mazao kwenye magari, gari likipata ajali pale kabla halijafika, maana yake mkulima bado hujalipwa, mwenye gari na mnunuzi anakuja kukubembeleza mgawane hasara, wakati wewe tayari ulishalima na tayari umeshapata hasara yako. Kwa hiyo hii kazi inaweza kutusaidia sana, ikiwa ni pamoja na uhakika wa vipimo sahihi, kwa sababu wakati wa kuuza tunapima, wenzetu wakala wa vipimo wapo wanatusaidia kuhakikisha kwamba vipimo vinapatikana sahihi. Kwa hiyo mkulima hawezi kuuza lumbesa, sijui gunia lenye kichogo linaitwaje, gunia lenye kichogo ni nini lile, zile zinaitwaje zile za juu, lumbesa? Kunakuwa hakuna hiyo habari ya lumbesa, lakini kila pia kunakuwa hakuna habari ya nyongeza. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakuja kununua kwetu mazao, unampa gunia moja, inabidi umpe na ndoo moja ya ziada kwenye ile gunia. Kwa hiyo ukimpa gunia 10, maana yake umempa na ndoo 10, umeshampa tena kuna gunia zingine. Anayeumia ni nani? Ni mkulima. Kwa hiyo mfumo huu wa stakabadhi ghalani unakwenda kujibu changamoto nyingi sana ambazo nimetamani sana wakulima pamoja na wananchi wenzangu wa mkoa wa Manyara tuzifanyie kazi. Zinakwenda kusaidia, lakini pia zinakwenda kuinua uchumi wetu wa mkoa. Nimeongea na wataalamu hapa, watatupitisha kwenye mambo mengi, mambo ya sesi, tunapataje hizo fedha, lakini pia wameniambia safari hii serikali imetenga fedha za usimamizi kutoka kwenye ambazo zitakuja kwenye mikoa pamoja na kwenye wilaya moja kwa moja kutoka kwenye vyama vya ushirika. Na hii ni kutokana na nini? Tumeona kuna haja ya kusimamia vizuri kazi hii, lakini tumepata mafanikio makubwa kama ambavyo nimesema, na kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Tumepata changamoto kubwa za kutosha halmashauri, na ndio maana nikawa nimeelekeza leo wawepo wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri, ili mnapotoka hapa mwenyekiti asiseme mimi sikuwepo, hilo silitambui.
Mwe mmesikia hapa hapa. Cha kwanza. Lakini cha pili, narudia tena, mfumo wa stakabadhi ghalani ni mfumo unaotakiwa kutekelezwa kwa maelekezo ya serikali kama ambavyo tunapokea maelekezo mengineyo. Tumeambiwa kwamba kuna mageti ambayo msimu uliopita yaliendelea kukata ushuru wa mazao ambayo hayakupita stakabadhi kwenye magari. Ni kosa. Mwaka huu halmashauri hayo makosa yasijitokeze. Lakini mwaka jana pia baadhi ya wakurugenzi wangu mliniambia kwamba kuna mazao yanapita inaonekana kama yametoka mikoa ya jirani, hajakatiwa ushuru, kwa sisi lazima tuyakatie ushuru. Mwaka huu mikoa yote iliyotuzunguka imeingiza mbaazi kwenye stakabadhi ghalani kwa maelekezo ya serikali. Dodoma wanauza kwa stakabadhi ghalani, Singida wanauza kwa stakabadhi ghalani, Morogoro wanauza kwa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo isipite gari hapa ikakwambia kwamba katoka Singida hajanunua kwenye ghala. Lakini akipita hapa hana risiti ya ghalani, sisi kazi yetu sio kuikamata gari kuipeleka kituo cha polisi. Kazi yetu ni kuichukua gari hiyo kuipeleka ghalani. Amevuna Singida, kakimbia, kavuna, atajua mwenyewe. Chukua gari peleka ghalani, atauza hiyo ndude kwenye ghala letu pale, na mkoa utaingiza fedha na hela inayobakia itakwenda, wataalamu watatuambia mifumo inafanyaje kazi, na posho yetu tutakata pale. Kwa hiyo sitegemei katika msimu huu kusikia kwamba kuna gari imekamatwa imekaa kituo cha polisi siku mbili. Polisi hakuna ghala. Ukimkamata arudi ghalani. Maafisa ushirika mpo? Maafisa ushirika mpo eh? Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini wanunuzi ambao wananunua mbaazi kutoka kwa wakulima nje ya mfumo, muache. Mwaka huu tutawapa tuhuma bure, mtuone wabaya. Tunataka mkulima apate faida. Kwa hiyo, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, nyinyi ndio mna baraza la madiwani. Madiwani ndio wenye wananchi wao na ndio wenye watu wao kwenye vijiji na vitongoji. Nendeni mkawaambie waheshimiwa madiwani wapeleke elimu kwenye vijiji vyao na kwenye kata zao. Mwananchi mnunuzi anayekwenda kununua mazao kwa mkulima, tukimkamata hatutopokea simu ya mtu yoyote, tutamshughulikia. Mwambie tukimkamata ametafuta tuhuma kwenye meza na atakabiliana nayo. Tunataka wananchi wapate faida. Lakini pia wale wapotoshaji wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, kwenye wilaya zenu huko kuna wataalamu wa upotoshaji huko kuhusiana na habari ya mfumo. Nendeni mkawashughulikie. Wale ndio wanaopeleka sumu huko kwa wananchi. Haya ni maelekezo ya serikali na lazima tuyasimamie. Msinunue, mnachelewa kulipwa hela zenu, mnadhulumiwa. Kama mwananchi anauza mbaazi kwa shilingi 700, serikali imeleta mnunuzi anunua kwa shilingi 2000, mwananchi anashindwa nini kutulia akauza akaacha, baada ya masaa 48 analipwa pesa yake. Hakuna mwananchi aliyedhulumiwa. Tumemaliza mbaazi mwaka jana, hakuna deni hata moja, tofauti hata na muda mwingine. Mimi najua lengo letu la kulima ni kupata pesa, lakini subira inavuta heri. Hivi kipi bora? Uuze kwa presha leo, hela yako uipate kesho muda kama huu, ama uuze leo kwa presha kwamba nina shida kubwa ambayo haiwezi kusubiri, upewe kahela kadogo namna mpaka hawezi kukusaidia kitu. Twendeni tukaongee na wakulima wetu, tukawaelimishe na tukawaeleweshe. Nyie maafisa wa ushirika ambao mnazunguka huko huko kwenye vyama vya ushirika na kwenye maghala, hakikisheni mnaongea na wakulima. Tunahitaji mazao hao yaje kwenye maghala mle. Wajibu wetu sisi wote ni kutoa elimu. Hakuna mtu aliyepangwa kwenda kuelimisha. Wewe madamu umeelewa, nenda kamueleweshe na mwenzio, utakuwa umemsaidia sana.
Watulie, serikali inanunua mbaazi na inawezekana mwaka huu tukauza pia kwa bei kubwa zaidi kuliko 2200 ambayo tumeuza mwaka jana. Kwa hiyo tuende tukaunge mkono juhudi za serikali. Lakini pia tulipata changamoto mwaka jana ya baadhi ya vijiji, hata hapa Dareda nafikiri, baadhi ya maghala kwenye vijiji kukataliwa na wenye viti wa vijiji, sijui na watendaji wa vijiji, sijui watendaji wa vitongoji, wanazuia maghala. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, hilo naomba mlifanye saa hizi mapema, kutambua maghala ambayo yapo kwenye maeneo yenu sasa hivi, kuangalia ubora wa maghala hayo na kutoa maelekezo mahususi kwamba hayo maghala hayajajengwa kwa ajili ya kupiga picha, yamejengwa kwa ajili ya kutunzia mazao, ili huyo mtendaji, sijui mwenyekiti wa kitongoji anayezuia ghala lisiingizwe mazao tumjue, ili tuweze kushughulika naye mapema, kwa sababu hao ndio kwenye ile kundi la waharibifu ambao wanazuia. Sasa wananchi wanakosa sehemu ya kukusanyia mazao, lakini na wataalamu wetu wanakosa ofisi ya kwenda kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kukusanya mazao na kuweza kuyauza.